Muda huu wanasafiri salama na Merikebu. Leo hii tupo hapa na baharia mwenzetu, baharia ambaye ni mkongwe, ashapiga safari nyingi. Atatupa maneno mawili matatu na ushauri juu ya safari ambayo ameipitia na ana ushauri gani kwa mabaharia vijana au mabaharia chipukizi wanaokuja. Ni mimi hapa mwana Safiri Salama na Merikebu Esther Vitus Makunda, tupo na baharia wetu, atajitambulisha yeye mwenyewe na nafasi ambayo ameitumikia akiwa kama baharia. Karibu.
Asante. Mimi ni baharia mzoefu, nimesafiri siku nyingi. Nilikuwa napanda meli za Kigiriki. Na nimeweza kupanda meli tangu mwaka 1982. Na meli hizo nilizipandia Ugiriki, lakini nilisafiri kwa maboda kutoka hapa Uganda, Uganda Sudani, Sudani Egypt. Nikakaa Egypt kama about 10 months hivi, miezi 10, nikafanya kazi pale, nikapata hela, nikasonga mbele, nikaenda Bulgaria, Bulgaria nika cross border nikaingia Ugiriki. Ndio hapo ndio maisha yangu ya meli ndio yakaanza. Nikaingia Ugiriki, Greece pale nikakaa karibia kama miezi mitano, miezi mitano nikapata meli. Sasa pale ni makampuni ni mengi, meli ni wakati ule ni nyingi sana meli. Nikakaa nikafanikiwa kupata meli pale, nikaondoka nayo, nikasafiri nayo, nikakaa melini karibia miezi kama 25 au miaka miwili na hivi. Meli yangu ya kwanza hiyo nika MV Dream 3, nikaiachia Ufaransa. Kutoka Ufaransa pale nikaja tena Ugiriki, siku ya nyumbani Bongo. Nikaiachia Ufaransa pale nikaja Ugiriki, ndio nikakaa kampuni ya kampuni lazima ndio Ugiriki, ndio kachukua hela yako Ugiriki. Kwenda Ugiriki nikachukua hela yangu kampuni, basi ndio nikakaa pale, nikakaa nikapanda meli nyingine, nikasafiri, nikakaa karibia mwaka. Hiyo meli nikaiacha pale pale Ugiriki, nikaa niko pale tena. Basi nikakaa nikapanda meli, yani kwa jumla nimepanda kampuni nyingi na meli nyingi, ila kampuni yangu ya mwisho ni Panomos, na Kigiriki ni Panomos, ambayo ni meli yangu ya mwisho ni mwaka 95 ndio meli yangu ya mwisho. Tulitokea Ukraine, Brazil, Ukraine tukaja Ugiriki, ile kampuni meli ikauzwa, mimi nikakaa pale Ugiriki, nikawa nasubiri kazi nyingine. Kampuni akaniambia subiri tutakupa meli nyingine. Basi ndio nikawa naendelea kupanda meli ndio mpaka 2014, 2014 ndio nikaja Bongo tangu kipindi hicho.
Na kwa mtazamaji anayekutazama anangependa kujua majina yako, je, majina yako ni nani na ulifanya kazi kama nani ndani ya meli?
Mimi nikosea kueleza mwa zamani. Mimi naitwa Raymond Aslef Moya, ni mkazi wa Tanga, lakini Tanga sio nyumbani kabisa. Leo nimelelewa Tanga, mimi ni Mchaga, ila nimelelewa Tanga na pale ndio makazi yangu pale, nimejenga pale nyumba yangu, ndio ninapoishi, familia yangu iko pale. Na wakati niko melini, chance yangu ilikuwa ni beki AB nilikuwa. Na nimeanza beki mpaka nikawa beki boy mpaka nikawa AB sasa. Kwa hiyo nashukuru kazi ya meli nafahamu vizuri na nayo experience nzuri ya kazi ya meli, basi ndio nashukuru.
Hongera sana kwa kuwa baharia nzuri na kuwa AB.
Ndio. Ila misukosuko katika meli lazima ipate bahari inakuwa chafu hali ya hewa.
Leo iko mbaya sana, mnatafuta mali, mnatafuta nanga, mpaka leo iko nzuri, ndio naendelea na safari. Safari yangu ambayo nilishtuka mimi nilikuwa mwaka 92, 92, tulitokea Saigon Vietnam, tulichukua mchele wa Cameroon, tumelodi kama mzigo wa Cameroon, tukasafiri Indianocean, tukacross Durban, tunaelekea Atlantic Cape Town, tunapita twende Cameroon. Bahari ilikuwa chafu sana, basi kapteni akaamua kurudisha meli bandarini. Baada ya kuingia bandarini tukakaa kama wiki moja, ndio tukaendelea na safari sasa.
Sawa.
Ndio.
Kwenye safari zenu, wakati kwa hiyo miaka ambayo ulikuwa ni AB, haujawahi kupata changamoto kama vile changamoto ya stowaway, meli labda ikafanya grounding, au changamoto zile ambazo zinaweza zikapelekea nyie ku abandon the ship? Hamjawahi kupitia changamoto kama
Changamoto sijapitia ile tu, nini historia yetu tulipata Djibouti, kuna meli nilipanda Christina huyo, nilipanda tulitokea Romania, nilikuwa tunakwenda Singapore. Basi tukapanda banka Djibouti pale, tukachukua mafuta na maji yalikuwa yanatuishia, tukakaa wiki karibia wiki nzima, tukaondoka na Soroi vijana wanne walikuwa wa Ethiopia.
mlipata wazamiaji?
Wazamiaji. Tukaondoka nao basi, baada ya wiki wakaibuka, tukaondoka nao mpaka Singapore. Tukapale Singapore, kampuni ikabidi ifanye mpango iwarudishe kwao. Sio ndio hivyo sasa, ndio changamoto nilipata, lakini changamoto hiyo bahari kwa chafu, meli kuyumba hivi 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 kwa baharini ni jambo la kawaida. Hiyo abana shida kweli bahari sijapata, nashukuru.
Kwa kuwa wewe ni baharia mkongwe, je, una ushauri gani kwa mabaharia chipukizi, yaani mabaharia vijana ambao wanasoma? Unawashauri nini kama wewe ni baharia ambaye?
Wasome tu mali sasa hivi, bahari si zamani sio kama sasa hivi. Bahari si zamani, pasipoti si buku basi, ilikuwa hakuna process ya nini kama sasa hivi usome uwe na vyeti, no, hapana. Ila wao sasa hivi ndio mambo kidunia tena, teknolojia mambo yamebadilika, lazima uwe na vyeti, vyeti vya afya kama hivyo, vyeti vya nafasi unataka kama ni engine room au deki au jikoni au ofisa, lazima upite chuo cha baharia DMI hapo usome. Ila mimi nashauri wasome tu, soma, jitahidi wasome, wafanikishe ndoto zao walizopanga, basi ndio hivyo. Wasikate tamaa, ingawa sasa hivi kazi inakuwa ni tabu kidogo, lakini wasikate tamaa.
Tunashukuru sana kuja kwenye kipindi chetu na chaneli yetu inafurahi sana kukuhoji siku ya leo. Naamini mtazamaji atakayetazama atajifunza vitu vingi sana kupitia wewe, na kwa kiasi chake anaweza akapata experience juu ya ubaharia.
Ndio,
Tunashukuru sana kwa kuja chaneli.
ndio. Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii ya kunihoji kama hivi, kuelezea story ya ubaharia na mabaharia wanavyo wastawi. Watu tunastawi sana wakati ile mambo ilikuwa magumu, sio kama sasa hivi. Sasa hivi ndio wanabadilika kweli, lakini naona kidogo afadhali, sio kama wakati ile. Sisi tulistawi sana wakati ile, mpaka ukafanikisha ukapata meli kama hivyo, na cross maboda Sudan, wao wapi, kwa nchi ya watu, nchi nyingine wana vita nini, mpaka umesucceed umefanikisha, basi unashukuru Mungu. Ndio.
Asante sana.
Asante sana, shukrani. Shukrani na pia jamani. Asanteni.
Ndugu mwanafamilia wa Safiri Salama na Merikebu, leo tulikuwa na baharia mkongwe ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 15 kwenye maji.
Na alikuwa anafanya kama AB. Tumemuuliza historia yake kwa ufupi na mafunzo ambayo alijifunza humo na experience aliyopata kwa ujumla. Tunatarajia kwamba utakuwa umejifunza kitu kutoka kwake yeye, wewe baharia chipukizi unayekuja na mabaharia ambao tayari wako majini. Endelea kukaa katika chaneli yetu, endelea kuja kujifunza katika chaneli yetu. Usisahau ku like, subscribe na kushare video hii ili wafikie watu wengi, na tunaamini utakuwa umepata somo zuri. Kaa nasi hadi pale ambapo tutakutumia tena na kuposti tena historia za mabaharia na experience za mabaharia wakiwa majini. Karibuni sana.